Panti.
What?
Nakuletea panti.
Panti.
Mbona unafanya hivyo? Mbona umeleta panti?
Si ni kasawadi tu, nataka kumsurprise nayo.
Na sasa kama ni bibi yako ulikuwa unakuja hapa kufanya nini? Ulikuwa umekujia nani hapa kama huyu ni bibi yako? Okay, mkitoka kwa nyumba ulimwambia mimi ni nani?
Si ungemkataza basi.
Sasa huyu ndio bibi wa kwanza.
Alafu mbona ananiletea panti?
So
Ulimwambia sina panti ama?
amekula
Hii si ni uchawi hii.
Shika Eva.
Hii si ni uchawi. Ni nini hizi mnaniletea
Shika.
ni surprise ya first.
hapa?
Ile madhara umekuwa nayo. Ulikuwa unasema daktari huyu ni con, unaita daktari conman ndugu yangu? Unaita daktari conman? Daktari. Madhara imeisha.
Wacha peke peke kidogo, hiyo ni adabu ya kwanza, na unajua bado mambo iko njiani. Kama hataleta ukweli tutajua vile tunamfunza adabu ndugu yangu. Wacha pweke pweke kidogo ndiye ajue huyu dada alifanya kazi, hakuenda kukaa.
Wacha iwe.
Ndugu yangu nilidanganywa na Rusi. Nilidanganywa na Rusi. Sijui Rusi alifanyia nini. Alinidanganya akasema tutafute panti, tutafute na maji, tupelekee Evelyn, akivaa panti asizae mtoto, hiyo maji akikunywa atachanganyikiwa, kitu nitamwambia atakuwa akiitika. Yaani nitamjibu kwa sababu mimi sijakuwa na plan yoyote, ilikuwa tu zawadi. Na Evelyn alikuwa mtu wangu, so sisi singemfanyia vibaya.
So tuseme wewe umesema hakuna mpango mbaya ulikuwa umepangia Evelyn.
Hakuna mpango mbaya, hakuna kabisa. Huyu ni mtu tu amekuja kuwakulia pesa.
Huyu unasema ati daktari amekuja kufanya nini?
Amekuja kuwakula pesa. Ya ni conman.
Pesa gani hiyo imepita yenye imekula pesa yangu?
Ni conman. Mimi sina brand zozote.
Unamuita conman, unasema ni conman.
Ni conman. Huyu si daktari, ni daktari wa wapi?
Wewe ungekuwa mtu mzuri ungeenda kuchukua mwanamke mwingine uniletee.
Ni daktari wa wapi?
Wewe usitake kujua ni daktari wa wapi.
Unaita daktari conman bro.
Huyu ni conman, simjui. Hizo brand anasema amejiwekea. Ya so
Amejua aje kama kulikuwa na panti kama ni conman?
si maybe
Mbona wewe ulikuwa unaleta panti ya red? Mbona ulileta panti ya red na maji? Mbona ungeleta kitu ingine ndo useme huyu ni conman si daktari?
ilikuwa surprise. Ilikuwa unique surprise, unique surprise.
Surprise gani hiyo?
Evelyn. Yeah.
So daktari, unajua hata mimi siwezi furahia jamaa akiongea mbaya na ana waste time yetu sana. Si umesikia vile amesema?
Nimesikia vizuri sana. Na ndugu yangu, acha nikuambie kwamba sipendi mtu ambaye anaongea mbaya. Mimi ni mpole pia.
Ameongea chafu.
Mimi ni mpole pia kwa sababu mimi napenda kufuata vile najua kazi yangu inaenda. Kwa sababu mimi nikianza kukuonyesha pia mimi hasira yangu vile inafika,
Hata atainua mguu juu.
pia yangu ni mbaya zaidi. Yangu ni mbaya hata times 7 na hiyo yako. So mimi sipendi mtu ambaye anaongea uongo. Kwa sababu mimi vile mimi nimekuja hapa, mimi nimekuwa kazi yangu na kazi ambayo nafanya ni kazi mingi, sio haya peke yake. Kuna kazi ambayo tunafanya mingi na kuna watu ambao tunashughulikia wengi. So vile mimi nimekuja nimeitikia wito vile huyu msichana alikuwa anataka. Kwa sababu unajua ndugu yangu, vile unajua kwanza kutafuta riziki ni kitu ngumu sana. Hiyo kwanza ndio kazi yangu. Sipendi mtu ambaye ameenda kutumia jasho yake kabisa, alafu pesa yake imetumika vibaya, na alafu tukifika hapa mtu anaanza kuongea mbaya.
Ndio, hata nilikuwa nataka daktari umfunze tu adabu kidogo, alafu watuambie ukweli, sababu unajua sasa ameanza kuongea mbaya na obvious, hata nyinyi mnajua dawa iko ya mtu akiongea vibaya huwa hataki kufanya vile tunataka, dawa iko, si ndio?
Sasa ndugu yangu, unajua vile tunaenda mpangilio vile inaenda. Pia mi nataka nimuulize mara ya mwisho kwamba ulikuwa na nia gani ukimletea huyu msichana hiyo nguo ya ndani ya red. Kwa sababu unajua hiyo maana ya red, mnajua kwamba vizuri red inamaanisha nini. Red inamaanisha nini? Na red sio rangi ya kawaida hivi vile unajua. Ni rangi mbaya ambayo inaonyesha kitu mbaya vile unajua. Na ni kitu ambayo dangerous. Unajua wanasema ni hatari.
Hatari, ukiona red unaona ni hatari.
Ukiona kitu ya red hiyo ni hatari sana, kwanza inakaa damu.
So ndugu yangu, utajibu daktari ama unataka tufanye? Hatuwezi, unataka tufanya aje juu utajibu daktari?
Sasa nitamjibu nini? Nimemwambia hizo brand zake zenye anasema si kwa hivyo. Mimi sikuwa na nia mbaya kwa Evelyn. Evelyn ni mtu tumekuwa na yeye, amekuwa akinisaidia. So I don't think anaweza kuwa na nia mbaya.
So ndio nimekuambia kama ni daktari, tafuta daktari wa ukweli awaambie huyu si daktari. Yeah.
Sasa daktari, najua tusi waste time sana. Ningeomba sana ufunze huyo jamaa adabu. Sababu unajua na waste time yetu na tunataka, kuna vitu tunataka, kuna mambo mingi tunafaa kufanya. So ningetaka sana umfunze adabu, sitaki sijui utamfanyia nini ashike adabu alafu aweze kutuambia kile kitu tunahitaji.
Sawa. Sasa ndugu yangu, acha nikwambie kwamba mimi nikiuliza mara ya tatu sipendi kurudia tena, kwa sababu mimi nakupea nafasi wewe uweze kujitetea, kwa maana unajua ndugu yangu, mimi sina haraka ya kufanya kitu, kwa sababu mimi nangoja niambiwe fanya hivi, kwa sababu sitaki mambo ambayo yanaenda hivi na hivi, mara tuko pale, mara tuko pale. Napenda mtu unasema ukweli, tunamalizana na hiyo maneno. Uzuri dada yetu yako pale anajua vizuri. Kwanza wacha nikwambie ndugu yangu, mimi sipendi madharau kwa kazi ambayo nafanya. Na unajua huyu kijana ameniita mimi ni conman mbele ya watu. Hiyo ni madharau kitu ya kwanza na ni kiburi. Sasa ndugu yangu, hiyo kitu nimekasirika sana vile ameniita conman. Wacha kwanza mimi pia mimi nimuonyeshe kwamba mimi kazi yangu ambayo nafanya. Ndugu yangu mimi sipendi, wacha nikuambie kwamba mimi najua kazi yangu vizuri. Na vile unataka mimi kunifunza na kuniita conman, nataka nikufunze adabu kidogo mbele ya watu waone kwamba mimi niko kazi. Kwanza sasa ndugu yangu, nataka kwanza utoe hiyo koti kwanza. Ndugu yangu, nataka utoe hiyo koti sasa hivi vile nimesema. Sasa ndugu yangu, vile nimekuambia huyu dada, huyu ndugu nataka sasa nimfunze adabu kidogo. Sasa nataka bweke bweke kidogo hapa mbele ya watu aweze kujua kwamba mimi ni nani, kwa sababu mimi ni hiyo madharau ndio spendi, madharau ndogo ndogo ndugu yangu. Wacha apweke kidogo.
Na anabweka huko.
Wacha apweke bweke kidogo ndio tujue kwamba ajue mimi sio mchezo. Mimi
Nisaidie mic yako kidogo tusikie huyu jamaa, sababu anabweka akizunguka.
Wacha apweke bweke kidogo kwa sababu ndiye ajue tuko kazi. Wacha apweke bweke kidogo.
Imeisha.
Hiyo ni adabu ya kwanza, na unajua bado mambo iko njiani. Kama hataleta ukweli tutajua vile tunamfunza adabu ndugu yangu.
Naona anabweka ukweli bwana. Kwani eh? Lakini hii madharau amekuwa nayo guys.
Wacha pweke pweke kidogo ndiye ajue huyu dada alifanya kazi, hakuenda kukaa.
Wacha iwe adabu kwa wengine wenye tabia kama hizi.
Unajua hawa dada huwa wanafungiwa sana huko mahali ambao wanafanya kazi. Sio rahisi. Na wanaume ambao wako huko nje mnafanya vibaya, kiboko yenu iko. Hatutaki madharau kidogo kidogo ndugu yangu.
Hii madharau amekuwa nayo. So wacha ikuwe funzo kwa wengine wenye tabia kama hizi. Unaona jamaa alikuwa anatukana daktari akasema ni conman. Sasa anabweka.
Nakwambia ndugu yangu, huyu alikuwa mpole lakini ndani yake ni umbwa mwitu. Ndani yake ni umbwa mwitu.
Madharau amekuwa nayo akisema huyu si daktari.
Kwa watu ambao nimedili na wao wengi nimeona huyu ni pole lakini ako na kiburi mbaya. Huyu sasa ndio nikaamua nimpe hii adabu kidogo. Unajua mambo ni mingi tunafanya. Iko unachagua kitu mtu atafanyiwa.
Anabweka kama umbwa bwana. Ile madharau umekuwa nayo ndugu yangu. Ile madharau umekuwa nayo. Ulikuwa unasema daktari huyu ni con, unaita daktari conman ndugu yangu. Unaita daktari conman? Daktari.
Unajua ndugu yangu, acha nikuambie huyo ndugu sasa, unajua nataka bweke bweke kama umbwa leo. Kuna vitu mingi anaweza fanya, lakini kwa leo nataka sasa bweke kidogo, sababu nione kama ni madharau. Unajua kuniita conman sio kitu mzuri. Na hii ni kazi ambayo nimefanya kwa miaka mingi vile wewe unajua. Nataka bweke bweke kidogo. Sasa ndugu yangu anaweza rudi hapa. Najua sasa ametii. Najua lazima arudi hapa sasa. Ndugu yangu
Maliza kubweka atatuambia ukweli.
Atasema ukweli sasa, atakuwa amejifunza adabu, na kama hatasema ukweli kuna adabu yake bado. Sasa nataka ndugu yangu urudi hapa.
Simame hapa penye alikuwa.
Ndio ujue kwamba
Acha nikuweke mic yako Evelyn.
Wacha sasa arudi.
Sasa anaweza tuambie ukweli, unajua amebweka, ameshika adabu.
Unajua, wacha nikwambie ndugu yangu, mimi kiburi ndogo ndogo sipendi na madharau. Kwanza kunitusi mbele ya kamati kwamba mimi ni conman. Nitakuwaje conman na kazi ambayo nimefanya?
Ile kubweka amebweka. Ile kubweka amebweka. Sidhani kama hiyo kiburi itarudi.
Hiyo wacha nikwambie ndugu yangu, hiyo ni kidogo. Kuna kazi ambayo tunafanya mingi. Hiyo ni kidogo sana. Hiyo ni ya kwanza kazi sasa. Najua kwa sababu niliona ni kama kuna madharau, nikataka kumuonyesha kwamba mimi ni nani. Hata nimeona ameshajua, na kama hajajua atajua tu.
Unaona ni kama amechoka choka.
Hiyo sio rahisi. Hiyo lazima yeye atawaelezea vile anasikia.
Unasikiaje sasa?
Nimechoka ndugu yangu.
Sasa mbona ulikuwa unaita daktari conman wewe?
Sikujua kama ni ukweli. Naonanga wengine ni waongo. Daktari naomba unisamehe kwanza. Japo ni kali.
Ile kitu tutakuuliza uko ready kutuambia ukweli?
Niko tayari kabisa. Tasema kila kitu.
Sasa tuelezee hiyo pandi mleta airport ni ya nini na hiyo maji ilikuwa ya kazi gani? Hebu tuambie.
Ndugu yangu nilidanganywa na Lucy. Nilidanganywa na Lucy. Sijui Lucy alifanyia nini. Alinidanganya akasema tutafute panti, tutafute na maji, tupelekee Evelyn, akivaa panti asizae mtoto, hiyo maji akikunywa atachanganyikiwa, kitu nitamwambia atakuwa akiitika.
Oh, so Lucy ndo alikuwa amepanga hiyo kitu ndo mkakuja kufanya hivyo?
Mimi sikuwa na plan yoyote. Sijui
Guy. Yaani unaitikia uambiwe na mwanamke mniharibu.
alinipepa aje. Ni Lucy.
Sasa ndugu Ali?
Sijui aliniambia aje nikamsikiza. Plan zote zilikuwa zake na mi kazi yangu ilikuwa ni kukubali tu. Sikupinga.
So huyu Lucy kuna kitu ashai okay, maybe huwa anakupikia lakini kuna kitu uliona ni fishy sana alikuwa anakupea pea na kulazimisha ukule ukunywe maybe.
Kuna chakula ingine sijui inakaa aje. Alikuwa anaileta. Alikuwa ananiambia ni chakula inaongeza health. Yeah.
Alikupea lini hiyo chakula?
Amenipea 3 days to meet Evelyn. 3 days tu.
We, si unaona sasa ndugu yangu wewe ukajikoroga una sasa ulisema nilisikia ukisema ulienda kwa kina Lucy.
Niliendanga huko. Ya, tulienda huko kufanya introduction.
Na uliona kwao ni wanakaa watu wa aje huko, uliona ground iko aje? Ni watu wanaenda kanisa?
Kwa hakika sikuona dalili ya kanisa kabisa. Ya.
Na yeye mkiwa na yeye, wewe unaenda kanisa wewe kwanza?
Nilikuwa naendanga mosque but venye alikuja siku hizi siendi. Ya, siendi kabisa.
Wa. So mpaka so Lucy umemwacha wapi ukikuja?
Hata sikumbuki nilimwacha kwa nyumba. Ndio.
Yaani mpaka umemwachia mali ya mwana ya Evelyn.
Sasa Lucy ni kama ndio kichwa kwa hiyo nyumba.
Asante sana daktari, unajua hii mambo tumeambiwa, hatungeambiwa. Unajua kama sio umefinya kidogo, kama sio umeweka mawe kidogo, huyu jamaa angefunguka. Kwa kweli kabisa, hapa umetusaidia sana, lakini sasa umesikia vile ametuambia Lucy ni nini, ndo alikuwa amepanga panga hii mambo, na nadhani Lucy sasa hapa ndo driver wa hii mambo, si ndio?
Sasa nilikuwa nataka kwanza huyu afunguke kwa sababu nilikuwa nimemwona amemfinya kidogo, ndio nilikuwa nataka huyu afunguke nimfunze, kwa sababu angefunguka kama hiyo hii tungekaa hapa mpaka kesho. Huyu nilikuwa nataka nimfungue kidogo ndugu yangu aweze kufunguka na ajue ni nini anafanya. Kwanza sasa wacha nikuelezee mambo ya Rusi sasa. Huyu msichana anaitwa Rusi ambaye waliweza kupatana na huyu kijana Derrick. Na wacha nikwambie ndugu yangu kwamba mwanamke akiona huko na pesa anachukua advantage. Anachukua advantage. Vile aliweza kumpatana na huyu kijana wa huyo dada yangu Evelyn namtumia pesa, na hiyo pesa ambayo alikuwa anatumia na Rusi. Na vile huyu msichana anaitwa Rusi vile aliona dada ndugu yangu ako na pesa, alikuwa anataka kujua ni njia gani anaweza pata hii pesa.
Oh, huyu Lucy.
Na unajua mwanamke akiona kwamba mwanamke ako na pesa, hataridhika kwamba anampenda. Anatafuta njia ingine kwamba anaweza mtoanisha pesa kivipi. Na unajua hiyo sio pesa yao. Wacha nikwambie hata huyu Rusi pia yeye kiboko yake iko. Sijakuja hapa kufanya mchezo. Nimekuja hapa huyu dada yangu asaidike. Hiyo ndio imenileta hapa kwa kweli.
Umesikia Lucy, Evelyn, umesikia?
Sasa sitaki mimi wanawake wengine wanachukua advantage kwa pesa ambayo sio yao. Wamekuja kuichukua, ndio wanataka kupiga nayo starehe. Ukitaka kupiga starehe ndugu yangu, tafuta pesa yako. Mnanielewa? Tafuta pesa yako vizuri. Wewe uwaje ufanye sherehe yako mahali unafanya. Usingoje ile ya mwingine ametafuta ya Bwelele ndio unataka kufanya hiyo kazi ambayo tunafanya sisi.
ya Bwelele,
Hiyo ndio mambo sisi haturuhusu. Kwanza mimi nikisikia kitu kama hiyo ndugu yangu amesema hapa, ati sasa unatafuta unaongea ongea mbaya na pesa ya mtu ambao umetumia, hiyo sikubali kabisa ndugu yangu.
Asanteni sana daktari. So kwa sababu ya muda, wacha tutafute huyu Lucy. So kama atakuwa anasumbua, tunataka utusaidie afike ndo tuweze kujua vile tunafanya kazi.
Mambo yake nimeona, tutamleta hapa. Atafika kwa hii kamati. Nataka kila mtu akue kwa hili kamati. Na ndivyo vile naenda kuzungumza na nyinyi, mjue kile ambacho nasema, na wale watazamaji ambao wanaangalia waweze kuona ni haki, kwa sababu unajua kudhulumiwa ni mbaya ndugu yangu, vile unajua. Watu ni wengi huko nje wamesumbuliwa. Lakini nataka nikuambie kwamba mtu akiwa na usaidizi kama anaweza kunipata, tutaweza kusaidia ndugu yangu.
Asanteni sana daktari. So wacha tutafute huyu Lucy, alafu guys tutawa update. So make sure kama huja subscribe manze, make sure una subscribe, una like, una share, then unaweza comment hapo chini unaonaje hii maneno, unaioneleaje kwa upande wako. So we are making sure Evelyn amepata kila kitu yake. So endelea kusubscribe, be tuned, turn the bell notification on so that tukiupload any video unakuwa wa kwanza kuipata. Peace.